Mwishoni mwa mwezi wa tano mwaka huu, Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala Kuu ya Dar es Salaam ilitoa uamuzi wa kumrejesha James Mbatia katika nafasi yake ya uwenyekiti. Maamuzi hayo yalitolewa na Jaji Abdi Kagomba kupitia maombi ya mapitio yaliyowasilishwa na Mbatia dhidi ya bodi ya wadhamini wa chama hicho. Katika maombi yake, Mbatia alidai kuwa alivuliwa uwanachama na nafasi ya uwenyekiti taifa kwa njia isiyo halali bila kuelezwa sababu wala kupewa fursa ya kujitetea, jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Akitoa hukumu hiyo, Jaji Abdi alisema uamuzi wa kumvua uwanachama na kumwondoa katika nafasi yake wenyekiti mwombaji ulifanyika kinyume na kanuni na alinyimwa haki yake ya kusikilizwa. Mahakama imebaini kuwa mkutano mkuu wa chama hicho uliofanyika mwaka 2022 Septemba uliomvua Mbatia uwanachama na kumwondoa madarakani bila kumpa nafasi ya kujitetea, hatua ambayo ilikiuka misingi ya haki za asili. Jaji Abdi akaendelea kusema uamuzi huo ulikiuka masharti ya ibara ya 13 kifungu cha 6a cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ibara ya 26(3)o ya Katiba ya NCCR-Mageuzi pamoja na kifungu cha 8(1) cha Sheria ya Vyama vya Siasa sura namba 254 ya mwaka 2019. Zimepita siku 40 tangu uamuzi huo kutolewa, ambapo chama cha NCCR-Mageuzi kimeeleza kinakata rufaa kupinga maamuzi ya mahakama kutokana na hukumu iliyotolewa.
Baada ya kupokea hukumu, chama kilitoa taarifa katika mahakama ya rufaa ya kukata rufaa kwa sababu kiliona yapo masuala ya kutolewa maelekezo na ufafanuzi wa mahakama ya rufaa. Ndugu James Francis Mbatia alipewa nakala ya taarifa hiyo. Akifanya hivyo, anajua fika kuwa alipaswa kukazia hukumu kwa ajili ya utekelezaji wa uamuzi wa mahakama, kwa sababu mahakama katika uamuzi wake haikusema kuwa amerejeshewa uongozi. Hivyo sisi ni viongozi halali wa chama cha NCCR-Mageuzi mpaka dakika hii. Kuthibitisha hilo, tunayo barua kutoka ofisi ya msajili wa vyama kuwa sisi ndio viongozi halali. Tunatoa wito kwa viongozi na wanachama wa NCCR-Mageuzi waendelee na maandalizi ya uchaguzi mkuu wa 2025. Na tayari tumeshaanza kutoa fomu kuanzia tarehe 1 za watiania wa ngazi ya udiwani na ubunge na uwakilishi kwa Zanzibar.
Chama cha ACT Wazalendo kimeendelea na kampeni zake za Maji Maji ikiwa ni sehemu ya kuhamasisha wapiga kura kuwachagua katika uchaguzi huu mkuu.
Vijana wanamaliza vyuo vikuu na digrii zao na masters zao, wengine na PhD, hawana ajira. Leo hii tuna vijana wanaendesha bodaboda, wana digrii.
Nacho chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma kinaendelea kujipanga katika chaguzi za ndani kwa wanaotaka kuwania nafasi za uongozi kupitia chama hicho.
Nawaomba tu wanachama wetu sehemu mbalimbali waendelee kuchukua fomu, na Chaumma hatuna kikwazo cha mtu yoyote. Kila anayetaka kugombea kupitia Chaumma aje. Kama kuna mtu anaona Chaumma inaweza ikawa plani B yake nzuri sana aje. Kikubwa waheshimu na kuzingatia taratibu ambazo tutajiwekea.
Ni mwaka wa uchaguzi na unatarajiwa kuwa na heka heka nyingi. Esther Bilamalisa, Azam News, Dar es Salaam.